إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislam katika Masjidi Mtambani, ninakuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mukaddima alioanza, kibarul ulama wanamsifu Mtume Muhammad, wanasema huwa nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, ni mtume ambaye ushujaa na zile nguvu na ustronga wa Nabii Allahi Musa yeye alipewa pia. Nabii Allahi Musa alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, lakini ndani ya Suratu Qasas ilishawahi kushuhudiliwa Nabii Allahi Musa alishawahi kumpiga mtu ngumi moja akammaliza. Fawakazahu Musa faqadha alayhi mayita, dharba wahida, pigo moja tu. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Nabii Musa ilikuwa ni sawa na ngumi za watu 10, na nguvu hizi alikuwa nazo Bwana Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq, sahaba walikuwa wanashindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, mimi ndo wake. Akashuka akapiga jiwe kidogo likapasuka vipande vipande, akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, hata zile huruma na upole wa Nabii Allahi Haruni alipewa. Nabii Haruni alikuwa mpole sana na mwenye huruma. Mpaka siku miongoni mwa siku Ndugu yake Nabii Allahi Musa alikuja akamkamata katika ndevu zake, ambia ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, mbona huwazuilii? Huruma zako zimevuka mpaka wanaanza kumuasi Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na wewe umekaa hapa tu huji kuniambia. Akaambia Musa, uliniambia nisiondoke kwa sababu alikuwa akikamata amri. Wa azmata Suleiman, hata utajiri na hiba ya Nabii Allahi Suleimani pia alipewa. Warawadatuhu aljibal an takuna laka dhahaban, unaonaje milima tuifanye dhahabu upate kutumia? Hajakubali kwa sababu anatambua rastu ala saada bijamii malin walakinna taqiya huwa said. Haijawa furaha kupata wingi wa mali na almasi na dhahabu, bali uchamungu ndo furaha pekee. Na angekubali angemshinda pia Suleiman. Sababu Nabii Suleiman hakuwa na milima ya dhahabu. Akasema uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'a yawman fa ashkuru Allah, niwe mtume leo nile nipate kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, na kesho nipate njaa nipate kumkumbuka yeye Allah. Khayyarani Allahu an akuna malikan wa nabiyya au an akuna abdan wa nabiyya, nilipewa fursa niwe king, mfalme na utume ndani yake, au niwe mtu wa kawaida lakini na utume. Lakad ikhtaraktu an akuna abdan wa nabiyya, lakini mimi nikachagua niwe mtu wa kawaida tu lakini na utume ndani yake. Alikuwa ni sayyidil mutawadhi'in, ni mwenye kujishusha, na akatuhimiza nasi na sifa hii ya tawadha, akatuambia man tawadha, atakayejishusha rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atamkweza, atampandisha, na atakayejipandisha mwenyewe Mwenyezi Mungu pia ataivunja daraja yake. Wa iqdama Daud, hata ule ushujaa wa Nabii Allah Daudi pia alipewa. Kana yatakaddamu aljaish, katika mapambano hakuwa muoga kutuma tu wenziwe, yeye nyuma, yeye alikuwa mstari wa mbele Bwana Mtume Muhammad. Mpaka Sayyidina Ali anamsifu asema, fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah. Ilikuwa watu katika mavamizi wakivamiana wajhan biwajhi, face to face, sote tulikuwa tukijificha nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahipo kumuona shujaa wa watu kama Bwana Mtume Muhammad. Ikhwata al-iman, imma maudhui khutbatina al-yawm inwanuha yaqul ma huwa an-nikah, idha qila laka wa ma huwa an-nikah. Leo kidogo tutazungumzia mada inasema ndoa ni kitu gani? Swali hili ni gharib lakini pia ni jadid. Ndoa ni kitu gani? Na imani kuna watu wana miaka 40 mpaka 50 mpaka 80 wako ndani ya ndoa, na kuna wengine hivi sasa hapo njiani wataka kuingia, na wengine ni muda mchache wameingia ndani ya ndoa. Hapo ulipo, hebu jiulize katika nafsi yako, ukiulizwa tu mujarrad sual, wama huwa nikah, ndoa ni nini? Lakini kama utashindwa kueleza ndoa ni kitu gani, ulioaje ndugu yangu Muislamu? Unaishi vipi na mwenza huyo? Ndo maana leo ndoa zimepewa jina baya, zinaitwa ndoa za mwendo kasi, hakuna nafuu. Na ndo maana leo umekuja katika hutuba ya Ijumaa Mtambani, mmetoka mnaapizana, mnatukanana, mnasonyana kwa sababu hukuijua ndoa. Sasa leo si ilikuwa ni aula tujifunze katika makama ya Bwana Mtume Muhammad, wama huwa nikah. Na nitumie usemo wa ulama bulaghaa wa fusahaa, airuni ya adhanan saghiyan wa quluban khashia, mniazime masikio sikivu na nyoyo zingatifu.
Mkifanya hivyo, yule ambaye ameoa zamani atapata faida, na hata yule ambaye ameoa juzi atapata faida, na yule ambaye anakaribia kuingia ndani ya ndoa atapata faida. Kiswahili tunaita ndoa. Ukisema ndoa kwa Kiswahili, hiya ibaratun an nutqin bi arba'a harufin. Ukisema ndoa Kiswahili, basi ni silabi au ni herufi au ni sentensi ambayo ndani yake ina herufi nne. Hapo kuna N, kuna D, kuna O, kuna A. Ukisema N, ndo hiyo ndoa ambayo uko nayo. Sasa hiyo ndoa ina sunaze, ina shuruti, ina tartibu, ina fardhi, ina sunna. Kila kitu katika ulimwengu lazima kipate instruction, kipate hidayat, kitapate mwongozo. Leo ukibahatika pahala kununua gari au television, utapata pembeni kuna katalogi hii unatumia hivi, service utaenda muda fulani. Ukiwa ule mwongozo hujaupata, basi kwa hakika kile chombo kitafeli muda mchache sana. Salafu salih waliopita walikuwa wakifundana, wakitoa hidayati na miongozo. Tumeyaona mengi katika suwar min hayati tabiiyati, suwar min hayati tabiin, suwar min hayati sahaba wa sahabiyat aljalil. Tumeona wakifundana, wakielezana, mpaka kuna mmoja katika suwar min hayati tabiiyati alikuwa akimweleza wasiyati lmar'ati libnatiha, wasia wa mwanamke anamweleza binti yake fi lailati zafafa, yani zufati ila zawjiha, ule usiku wa bibi harusi amerembwa, anapelekwa kwa bwana wake, akamwambia mila zetu za Kiislamu ni instruction, ni hidayati, ni irshadati, ni mwongozo. Sasa leo unakwenda maisha mapya, ya ibnati fakhudh minni khisalin ashara. Kwa hiyo mimi mwongozo wangu nitakupa mambo 10 uende nayo. Ni kuonesha ni jambo si la bid'a watu kuelezane masala ya ndoa, na yameelezewa milango mingi ndani ya Qur'anul Karim. Kwa hiyo ukisema N, herufi ya mwanzo, ndo hiyo ndoa, lakini utambue ndoa ina nguzo, utambue ndoa ina sharti, utambue ndoa ina wajibu, ndoa ina kadha wa kadha wa kadha. Isipofuatwa sharti na faradhi zake na sunna zake, herufi inayofuatia ya Kiswahili inaingia herufi D. Herufi D maana yake doa, dosari, kasoro. Ndoa inaanza kuingia mapungufu, na dalili ya mapungufu ni kudaiana talaka. Haikuwa lengo lenu kuoana na kuachana. Na dalili ya mapungufu ni kupigana. Kuna watu hawaishi mpaka wapigane, mpaka waudhiane. Na kwa kweli ukorofi upo, lakini ukorofi wa ndoa sio jambo dogo kabisa. Ingia ndani ya Qur'anul Karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Hii inaitwa Suratu Mujadala au Suratu Mujadila. Ni sura ambayo ina aya 22 tu, na kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Mwenyezi Mungu Allah. Tizama kila aya, taukidi zote hizi za nini? Na imeanza kwa kitendo qad, ni herufi ya kitendo, na kitendo hutoka mbinguni, na kitendo hufahamika kwa qad wa ta'i tanisi wa sini wa saufa. Iliingia qad ya tahqiq kwa sababu kuna maadh kad samia. Hiyo ni kadi tahqiqi, wala sio takribi, wala sio taklili, wala sio takthir. Tahqiqi kama ilivyokuja kad aflaha almu'minun. Haya yote mataukidi yote ya nini haya? Na mara nyingine ni viapo kwa taarifa yako. Ulama tafsiri wasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur innal 'adhaima kufuha al-'udhama. Mara nyingi ukiambiwa pahala Mwenyezi Mungu ameapa, huwa haapi kwa vitu vidogo vidogo, anaapa kwa mambo makubwa.
Na Mwenyezi Mungu akiongea kitu ina haja kuapa. Lianna Allaha idha qala sadaqa, Mungu akisema ni kweli. Labda mimi na wewe kidogo tunaweza tukaapishana, kwa sababu tunaweza tukatiliana mashaka, lakini Mwenyezi Mungu akisema ni sadaqa Allah. Hata Mtume asema inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadiyu Muhammadin wa man asdaqu min Allahi qila. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu akianza kuzungumza mambo anaanza wallahi wa billahi, mara ingie te liwaqida almas'ala, atakakutilia msisitizo masala kwamba mambo haya ni makubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ukiona ameapa pahala, ukiona pahala pameingia wala qad, ujue hicho ni kiapo. Sasa Mwenyezi Mungu haapi na mambo madogo, anaapa na mambo makubwa, kwa sababu yeye ni mkubwa na mambo makubwa kiboko yake ni wakubwa. Innal adhaima kufuha aludhama. Kwa hiyo katika Suratu Mujadila, lengo mpaka kuingia hivi haikuwa jambo jingine, ni sura ya muumina mmoja, nyumba yake ilivyotingishika, ilivyovyumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona ndoa imeingia dosar ala ahdi Rasulillah, na ikawa ni darsa kwetu sisi. Kwa hiyo ndoa yako ikikosa msingi maalum, ndoa yako ikikosa msingi maalum na fardhi na sunna hujazijua, inaingia dosar, inaingia mapungufu makubwa kabisa. Ikiingia herufi D ambayo ni mapungufu, namba nyingine inayokuja ni herufi O. Hii O inakuambia itabidi uoe mwingine, huyu siye. Ama kama ni mwanamke ambia hapana, huyu siye, itabidi uolewe pahala pengine. Na sijui nyumba gani leo imeshindwa talaka, yahtazu arshu rahman, talaka inaning'inia, niache niache, nitakuacha nitakuacha, wala sijali, maneno yenu ni talaka. Na sijui nani hajaombwa talaka, na sijui nani hajamtusi mwenzie kwa kuambia nitakuacha nitapata mwingine. Ameshindwa kutambua kumbe wanawake wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja, na hata wanaume wote dunia nzima wallahi ni baba mmoja na mama mmoja. Mwanamke ukimtaka awe mzuri atakuwa mzuri kama wale wanawake wanne watukufu ambao wanayo pepo ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na ukimtaka awe kisirani awe mbaya atakuwa hivyo hivyo, kwa sababu ulama wanasema mwanamke akiishi na mtu fulani siku 40 tu 40 yauman sara maa, siku 40 tu akikaa na mwizi naye anakuwa na tabia za wizi, hata awe ni hafidh alquran. Umeshindwa kumuathiri mwanamke, huna mbinu, huna akili ya ziada, hukufundwa. Ni vizuri sana kabla ya kuingia katika mambo kama haya tujifunze. Mashehe wapo hawajafa, kam minan nas malayina, wangapi katika mamilionea ya watu anataka kuoa akaja kwa shekhe kama Mtambani hapa, ambia shekhe, afwan au sini, nataka unipe nasaha kwa sababu leo nataka kuoa. Nani kafanya katika generation nzima, katika dunia nzima kwamba mimi nataka kuoa, nataka niende kwa shekhe? Yuko wapi? Kila mmoja anajua, kumbe anaungua jua, na mambo yakishaharibika sasa hapo ndo anafuatwa mwalimu, na wengi hatuna saada fi kirta daraini fi dunya wal akhirah kwa ajili ya ndoa zetu. Na Mtume alishawahi kusema wa min shiqawati lmu'min mar'atan su, miongoni mwa misiba mikubwa ya waumini ni mtu kupata ndoa mbaya sana. Utapunguza siku za kuishi. Kwa nini tujifunze? Sababu kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki, ndugu zangu wa Kiislamu. Ndoa hiyo umeshindwa kuishi naye, hebu jifunze at least akhlaki za ulimi na meno. Tunatambua ulimi ni kitu laini sana, lakini unaishi na meno na meno ni jabbar. Sisi hatuwezi kuishi tukawakosa wanawake, lazima muelewe. Mpaka wanasema inna waraa kulla rajulun adhim imra, behind every honor gentleman there is a woman. Kila nyuma ya mtu ambaye ameleta mabadiliko katika society, katika jamii, katika ulimwengu, hakufika hapo isipokuwa kwa sapota ya mwanamke. Na hata Sayyidina Rasulullah, wakati tunaifungua Makka, fathu Makka, zilikuja takbira la ilaha illa Allah wahada sadaka waada Wa nasara abda wa azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Tukafungua min jarathimi shirki wal kufr, kutokamana na virusi vya ushirikina, mpaka Mtume akatangaza la hijrata ba'da al-fath, hakuna tena kuhama Maka, walakinaha bijihadun wa niyya, labda uhame kwa nia ya jihadi na nia. Wa idha stumfirtum fanfiru, kama mna nia ya kusafiri mtasafiri. Liannaha sarat dar alislam, hivi sasa iko bendera ya Uislamu, hivi sasa ni government ya Kiislamu, hakuna kutingishwa leo, Maka ni yetu. Watu wakamwambia ya Rasulullah, hunaka barnamanu Quraish darun nadwa, pale kuna bunge la Makuraish, kuna bunge lao. Fa aina tanzil, ipo juu ya mnyama, tuvunje lile bunge ukae wewe, tuvamie nyumba ya nani, tuvunje ya Abu Jahali uishi wewe, unataka ushukie wapi? Lakini kimaanawia Mtume akatuonesha hatuwezi kwenda mbele bila ya wanawake. Akasema fa aina anzil, mimi nitashukia wapi? Sina pa kushukia. Laqad akhadhu dari, unakumbuka walitaifisha nyumba yangu serikali ya Maka. Wa akhadhu kulla ma amlik, kila ninachomiliki hata kijishamba nilinyang'anywa, nikafukuziwa Madina. Lakini ninapo pa kushukia, inziluni au insibuni khaymata amama kabru Khadijata binti Khuwailid, pakushukia mimi niwekeni hema langu mbele ya kaburi la Khadijata binti Khuwailid. Huyu hakuwa mwenye kwenda hijra, alizikiwa Maka Khadijata binti pale, mimi ndo nitashukia pale. Siku ya celebrate kama hii, Mtume utakaushukie makabulini kweli? Hapa alikuwa akitufundisha kimaanawia. Ushindi nilopata leo sikufikia hapa isipokuwa ni huyu bibi alolala hapa. Kwa hakika, kwa hakika kabisa simsahau hata kama amelala, na Mtume akapigiwa hema lake sehemu kama ile. Ulimi unaishi na meno, nasi tunaishi na wanawake. Wapo watu wamesema mimi sioi tena, na wapo watu wanasema mimi siolewi tena. Maisha hayo hayapo, hayapo maisha ya mtu kuishi peke yake hata siku moja kabisa, tunategemeana. Utizame ulimi, ulimi unaishi na meno na meno ni makali. Ulimi ukisema mimi sitaki kuishi na meno, ulimi unahitaji vyakula laini, ulimi unahitaji kupondewa vyakula, unahitaji zawadi. Hauwezi kupokea mifupa, hauwezi kupokea mahindi, lazima ipatikane msaada wa meno. Sasa ulimi ulichokifanya, umesoma tabia za meno. Amegundua meno ni jabbar, meno ni mkorofi. Waswahili wanasema kugombana na mtu ni kutaka. Ukimjua mtu vile alivyo, huna haja ya kugombana naye. Ulimi unasafiri, unakwenda mpaka kwenye kiti na position ya meno, lakini meno akitaka kurejea sehemu yake haraka haraka ulimi unaondoka. Lakini ulimi ukijiona ni ujabari, ni mkorofi, utagongwa na meno na itakuwa ni hatari. Lakini bado meno ni mkorofi. Kila kukicha ulimi unajiepusha na shari za meno, lakini mwaka hauishi. Siku moja moja meno yanaufuata ulimi, yanaugonga. Na yakiugonga ulimi, ulimi hauna nia kwamba ukalipize kisasi, unazidi kukaa mbali, unazidi kusamehe, maisha yanakwenda, wanacheka, wanapokea zawadi kwa pamoja. Lakini kwa hakika, kwa hakika kabisa meno ni mkorofi. Na haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad, kana kwamba mwanamke yoyote ayatuha mra, awe mwema, awe walia, awe takia, kutokamana na juti na mzunguko na periodi za kina mama, kuna baadhi ya siku zikifika lazima ataonesha ule ujane jike wake. Hata wakeze Mtume Muhammad washawahi kuyafanya hayo, walimtingisha Mtume Muhammad mpaka Mwenyezi Mungu akaingilia kati, akaona atayumba huyu, na akatuambia wameumbwa ama kwa mbawa zilizopinda, lazima tuzinyoshe. Tusipozinyosha zitaendelea kupinda, wataharibika. Istausu nisaa alkhaira. Lakini pia tukizinyosha taratibu, tukifanya kwa nguvu zitavunjika. Maana ya kuuvunja ubavu wake ni kumpa talaka mwanamke. Hivyo akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli.
Mbora wenu, mzuri wenu ni yule atakayekuwa mzuri kwa mkewe nyumbani. Na mimi Muhammad ni arwatul amthila, ni good example, ni mzuri kwa mke wangu. Tujifunze katika aya moja, tuichambue, tuwe tumekoma hapo, tutapata timing ya kuishi na wanawake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun ay yatafakkarun. Allah anasema katika suratu Rum, wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara zake, alama zake, na miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuumbia sisi wanaume wanawake. Aya za Mwenyezi Mungu ziko mbili, kuna ayatu mar'iyya na kuna ayatu maqru'a. Ayatu maqru'atun ni aya zilizosomwa ndani ya Qur'an, lakini kuna ayatu mar'iyya, kuna aya za kuona. Miongoni mwa aya za kuona majabali, mbingu, milima, bahari, lakini za Mwenyezi Mungu. Na leo mtathibitisha kweli mwanamke ni aya ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Miongoni mwa alama zake Allah ni kutuumbia sisi wanababa kutokamana na nafsi zetu wenza wetu, litaskunu ilaiha, ili sisi tupate utulivu kutokamana na wao. Hapa kuna mambo makubwa sana. Miongoni mwa alama ni kuumbiwa sisi wenza, sio wanawake, zaujatun mar'iyya, wenza, na hili tutalifasiri baadaye, ili tupate utulivu kutokamana na wao, kwa sababu almar'atu hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la mwanaume kupoa. Hata Sayyidina Adam lamma udkhila aljannata, alivyoingizwa peponi, alivyoamka pembeni, alimuona mwanamke mweupe mrembo, akaambia walima khuliqti, kwa nini umeumbwa na mimi nishaumbwa? Asema nimeumbwa kwa ajili niwe anisa, niwe jalisa wa sharika, utulizane kutokamana na mimi. Kuna timing ukiifanya leo baada ya khutba hii, huyo mke wako atakuwa ni kitulizo cha hali ya juu kabisa. Ili ututulie kutokamana na wao, kwanza wametokamana na sisi wenyewe maumbile yao. Yareti wangetokamana na wanyama au mashetani au majini, pasingekuwa na utulivu. Ni mkeo mzuri kweli, lakini asilia yake ni mbuzi, huwezi kupata utulivu na mbuzi. Wametokamana na sisi, lakini pamoja wametokamana na sisi hao wanawake, bado hawafanani na sisi hata kidogo. Sayyidina Rasulullah anasema mwanamke amepewa ladha 99 au amepewa viungo 99 vya uzuri, na viungo vitatu ndo vizuri mno, ndo vikubwa mno, ndo vyema mno, viungo vitatu. Kiungo cha mwanzo, ndo maana nikasema ni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema awalan thadiyaiha, kile kifua cha mwanamke ndo alama kubwa, mpaka wanawazuoni wakasema alhurra ay almar'atu hurra tamutu ju'an wala ta'kul bithadiyaiha. Mwanamke muungwana wa Kiislamu anakubali kufa njaa kama ana ukame, lakini hawezi kula kupitia kifua chake, kwa sababu 99% sawadu a'dham ya wanaume. Ndo maana nikakwambia hizi ni aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Wakikutana na wanawake, first of all, sehemu ya mwanzo kabisa kutizama, wanatizama vifua vya wanawake. Wachache wataangalia vitu vingine vingine. Na pakasemwa na ulama, wanasema mwanababa akipata half minutes, akipata nusu saa, akatizama kifua cha mkewe, huwa yatihi vitaminati fi jismi, kuna vitamini maalum vinaingia katika kichwa chake kupitia kifua tu cha mke wake. Ukijua Mwenyezi Mungu alisema hizi ni aya zake. Na akilikabili, akilisogelea, Wanasema ile akili yake pia inazidi. Ndio maana itakiwa tuwaheshimu, tuwatukuze sana wanawake, tuwatunze wanawake, kwa sababu Mwenyezi Mungu alivyotuumba mpaka nikasema hatuwezi kwenda bila ya wao. Nisikilize tena ndugu yangu Muislamu, biyaumin, kwa siku moja, ulama wanasema kwa siku moja mwanaume anawaza tendo la sex, aljimaa, shar'an wa aqlan, anawaza tendo la kukutana na mwanamke kwa siku mara 5 mpaka mara 7, mahama kana, popote atakapokuwa, hata iwe msibani atakuwa amewaza tendo hilo, awe anaendesha gari spidi, hiyo fikra itamjia akiwa ni mzima wa afya mara 5 mpaka mara 7. Lazima hii impitikie katika ndo maumbile, awe wali awe nani awe qari, lazima hii fikra itampitikia. Lakini wao wanawake mpaka wakaambiwa wana nguvu nyingi kuliko sisi. Mwanamke anaweza akaona mpaka kiungo chako cha uzazi na asiathirike, kwa sababu yeye kwa mwezi anawaza tendo mara 3 mpaka mara 5. Kuna different kubwa sana hapa katikati. Lakini mimi na wewe mara 7 unawaza, pengine uko makaburini, na ushahidi ni nafsi zenu. Hakuna aloingia ndani ya msikiti huu ni baligh tokea asubuhi hakuwaza jambo kama hili. Ndio maana Mtume asema wallahi ma fi ruhbani fil Islam, hakuna upadri wala uaskofu katika Uislamu. Na akasema nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni mwendo wangu, asotaka ndoa si katika mimi. Na akasema shirarukum uzabukum, mbaya wenu mshari wenu ni yule ambaye ni bachela. Na wazungu wasema bachelor is very stupid, bachelor ni mtu mpumbavu sana, na mimi pia nakubali. Uislamu ni ndoa. Annikahu sunnatu anbiya, hii ni sunna ya mitume, lazima watu waziheshimu ndoa, na ndio ibada ambayo imeanzia mbinguni. Mtume alikuwa hapendi wanawake, alikuwa anapenda ndoa. Kuna kitu kinaitwa testosterone. Naam, testosterone au fiber ni kitu ambacho kinazalisha hisia kwa mwanaume. Akishaona, akitizama, testosterone zinafanya kazi, zinamletea ghariza, shahwa, hisia zinakwenda juu. Wanasema ulama, mwanaume ana testosterone zake ni nyingi, ni 20 zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana testosterone moja tu, lakini mimi na wewe tuna testosterone 20. Zikifanya kazi kwa twawila alfikra, kwa kufikiria kwako wa twawila almada, zinazalisha hisia mpaka temperature inakwenda redi na kuwa hatari. Sasa hapo kwa haraka sana ni yale maneno ya Mwenyezi Mungu, nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shitum, wake zenu wakaitwa mashamba, waendeni muda wowote, kwa sababu mwanaume akishakuwa full haraka sana lazima afanye tendo la jimai, lazima arejee kwa mkewe, na mke wake awe shamba, amfungulie mageti yote, amuite njoo mume wangu. Wanasema ulama, mwanaume alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu anahitajia tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna kufanya tendo la ndoa na kuna tikraran wa mikrara, kuna ile mara kwa mara. Kwa hiyo mwanaume alivyoumbwa halina mjadala, mara kwa mara. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo ya ndoa, mwanamke aambiwe amjue mume wake, afya yake, anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, sio mara tu, wala sio ile kuambiana ha, we jana tulifanya na sasa hivi unataka, mimi nishachoka tena. Hapana, ajue kama mtu akipata chakula asubuhi na mchana akihitaji kula na jioni ni hivyo hivyo, na mwanaume ni hivyo hivyo. Angalia aya zilivyokuja kitaalamu. Mwenyezi Mungu anasemaje? As-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kanu ya'malun. Asariqu ametangulizwa mwanaume, mwizi mwanaume na mwizi mwanamke, kateni mikono yao. Lakini alivyokuja kwenye ishu ya uzinifu alianza azaniyatu wazani, mzinzi kwanza mwanamke. Ukiona aya imezungumza mambo mawili matatu, iwe kwa uzuri kwa ubaya, wewe usipate tabu, dili na kile cha mwanzo. Kile kilichotanguliza mwanzo, mufassiruna wasema hicho ndo kizito.
Katika wizi ametangulizwa mwanaume. Kweli wanaume wanaiba kuliko wanawake, lakini katika masala ya uzinifu mwanamke katangulizwa, kwamba mwanamke ni mwepesi kuileta zinaa katika jamii, hususan asipomkontrol mume wake, kwa sababu mume wake anataka tendo mara kwa mara, akimrejea akimwambia stop, hakuna kufanya hili tendo. Ulama wanasema la mahala, hakuna jinsi, lazima atafanya. Temperature akizuiliwa inazidi kwenda extra mile, anafikia stage sasa mwanaume manake wanasema fa idha qama dhakaru rajul huwa yanqusu aqlu. Uislamu ndio wenye science, unajua miili yetu. Dhakari ya mwanamume ikisimama, ile akili yake inaruzi, inashuka chini kabisa, hana akili tena maskini. Ndo pale Mtume akaulizwa, ya Rasulullah, muumini anaweza akazini? Asema naam, anaweza akazini. Temperature na testosterone zimefanya kazi. Mtume anatoa fatwa kwa ujuzi mkubwa, na haya si yake, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahan yuha. Anatekeleza kwa wahai hoja zake, akasema muumini kweli anaweza kuzini, wala hakuulizwa muumina Rasulullah. Anaweza kuiba, asema naam, pia anaweza akaiba. Ama kuongopa, hapo Mtume ndo alikataa kuongopa muumini, kwa sababu hakuna haja wala haikulazimu. Sasa wanasema akizuiliwa na mke wake, hilo tendo lazima afanye. Ni wakati sahihi, anaweza akalifanya tendo hilo mpaka na mnyama, anaweza akalifanya tendo hilo pamoja na akili timamu na mwenda azimu, anaweza akalifanya tendo hilo na hausigeli kwa sababu ya kukatazwa tu na mke wake. Na wanasema wataalamu walifanya uchunguzi, asema laqad iktashafna, tumevumbua katika Uislamu wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu. Mambo ya aibu, mambo makubwa haya. Sasa wanawake wameshindwa kutambua ndoa ni kitu gani. Mara nyingi si tunaona machizi, unakuta wana mimba machizi. Chizi atokee mtaani tu siku mbili tatu tayari ana mimba. Ukiuliza ametiwa mimba na chizi mwenziwe, la, pengine ni mtu anaadhini msikitini kamkamatia chizi. Naam, ndio maumbile ambayo tumeumbwa nayo. Ndio maana Uislamu unataka hadhari mapema. Ya ma'shara shababa, enyi vijana, tupo ya Rasulullah. Man istata minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa'u ya talab. Anayeona ana uwezo kashakwa mwanaume tena, hiyo baata, baadhi wakafasiri wakasema sio mali, ni uwezo wa kubaleghe. Ukiingia kubaleghe usipooa, wallahi kuna baadhi ya mambo unayafanya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malizia hadithi ilivyokwisha, atakayefanya hivyo itakuwa sababu lilghadhul basar, atahifadhi macho yake na atahifadhi utupu wake. Sadaka Rasulullah, Mtume amesema kweli. Bilaks, kinyume chake, kama hujaoa utafanya nini? Utajichua, ambayo ni laana, utafanya uzinifu na uzinzi leo umekithiri sana, kwa sababu watu hawajaoa. Hawa walooa wenyewe wanakwenda kufanya mambo machafu. Je, yule ambaye hajaoa itakuwaje hali yake? Na mwenyewe aloumba vitu vyake ametuambia tuoe na atatulisha, na research ya Kiislamu inaonesha watu hufanikiwa kwa tendo la kuoa, na akatukataza zinaa, akasema innaha fahishatan wa saa sabila, ni njia mbaya kabisa zinaa. Anayezini japo mara moja tu anavuliwa imani kwa hadithi ya Mtume, kana kwamba anavyovua kanzu katika mwili wake. Ipo aya kule anasema fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kumbe kuna mtu ataenda motoni, fa ummuhu hawiya, mama yake ni hawiya. Nini maana yake? Wanasema baadhi ya fasiri, sikiliza ndugu yangu ambaye qitatun min lahmika ila farji ghair halal, kipande chako cha utupu kila kukicha unakipeleka kufanya uzinifu na unaona umesave. Anasema katika Suratu Furqani, miongoni mwa watu wataingia motoni wanyonge, wadhalili, wanalia, ni mzinifu, yakhludu fihi muhana, atakaa siku nyingi sana motoni na atakuwa mnyonge kwa sababu yeye mzinzi peke yake, mama yake atakuwa ni hawia kivipi? Anasema imemithilishwa ulipokuwa katika tumbo la mama yako, ulikuwa upo kama katika kibuyu vile. Sasa kitachukuliwa chuma cha shaba motoni, Alafu kile chuma cha shaba kitengezwe kama mimba ya mama yako mzinifu wewe, alafu kisha utumbukizwe kwenye kile chuma, kichomelewe juu, kinachukuliwa kile chuma, kinaingizwa katikati ya moto wa jahannama, malipo ya mzinifu wa kawaida. Hongera mwenye kuzini. Je, alozini mke wa mtu? Mtume akasema la haula wala quwwata, azina jarima, ama zina ni dhambi, ikitendwa yahtazu arshu rahman, inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu jalla jalal. Akasema Mtume, manzana bimraatin mutazawijatin, atakayetembea na mke wa mtu, udhiba fi qabrihi binisfi adhabi hadhihi lumma, akiingizwa kaburini mwake peke yake atapewa adhabu ya nusu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni ndoto ukiwaambia Waislamu wenye kuswali sala tano, anyoshe mkono ambaye hakuwahi kuzini, ni kibarua kikubwa. Lakini aliopitisha ujana wake hakufanya matendo machafu kama hayo, zawadi yake atafufuliwa na vijana kama Sayyidina Yusuf alaihi salatu wasalam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuoe, tuziheshimu ndoa, tupate kustirika. Waqala azza min qailin alim faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min samai lahu wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريك أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.